Naitwa Tom Mkondia, ni Managing Director wa Msomi Real Estate. Mwaka 2020 tulikuwa mmoja wa wadhamini wa Miss Tanzania. Na kawaida yetu tunauza viwanja na kununua, lakini pia tunatoa ushauri mbalimbali wa masuala ya ardhi na uwakala wa huduma za ardhi. Kwa hiyo Juliana ni mshindi wa Miss Tanzania ile ya 2020. Kwa hiyo tulimpa zawadi ya kiwanja. Sasa kwa sababu ya ratiba zake zimekuwa nyingi sana nchi za nje, amekosa muda wa kuja kuchukua hati yake, na sisi tuna tendency ya mteja akinunua kiwanja kwetu au akipata kiwanja tunahakikisha anapata na hati miliki. Sasa kwa sababu ya ratiba zake zimekuwa tofauti tofauti sana, tangu 2021 hati yake ilikuwa iko tayari hapo Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo alipofika leo nchini tumemwambia aje tumsindikize. Hii imekuwa ni tendency yetu ya kuwasindikiza wateja kuja Wizara ya Ardhi kuchukua hati miliki zao, kwa sababu kama mnavyofahamu hati miliki huwezi kumchukulia mtu yoyote. Hati miliki inatolewa na Wizara ya Ardhi. Sisi tukisha kuuzia kiwanja tuna jukumu la kukusaidia kuja Wizara ya Ardhi kuchukua. Kwa hiyo leo nimemleta Miss Juliana kuja kuchukua hati miliki yake, lakini pia ni tamko la naibu waziri wa ardhi, alitoa wito kwa Watanzania ambao hati zao ziko hapo Wizara ya Ardhi zimekaa muda mrefu sana. Kwa hiyo akawasihi kwamba waje wachukue hati yetu, kwa hiyo hati zao. Kwa na sisi kama Msomi Real Estate, kwa sababu tuna wateja wengi ambao wamenunua viwanja kwetu na bado hawajachukua hati miliki zao, kama Juliana ambao walikuwa muda mrefu hawajachukua hati yao, tunawasihi Watanzania wote wenye hati zao hapa waje kuchukua hati zao kama alivyofanya Juliana.
Tumesikia kwamba wewe ndio ulikuwa na mishe nyingi sana tangia 2020 mpaka leo hujachukua hati yako ya nyumba.
Ndio.
Una viwanja vingi ndio maana ulikuwa unafanya hivyo, ama ni kitu gani hasa, shughuli gani ilikushika mpaka bado hujachukua hati yako?
Kwanza namshukuru sana Msomi kwa kuniruhusu kunisubiri muda wote, kwa sababu ni kweli aliniambia hati ilikuwa tayari tangu mwaka 2021. Lakini ukiachana na shughuli za umis, shughuli za hizo, mimi ni modo wa kimataifa na nimekuwa nikisafiri sana, nilikuwa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo kila nikija unakuta nakaa basi siku 5 naondoka tena, siku ngapi naondoka tena. Lakini sasa hivi nikahakikisha katika hii likizo ya Christmas nihakikishe pia ninachukua kiwanja changu kwa sababu kilikuwa tayari na mimi nina mipango nacho mingi. Kwa hiyo nikaona katika kipindi hiki kilichobaki nije nichukue hati yangu niweze kuendelea na mambo mengine.
How does it feel? Unajisikiaje kupata hati rasmi sasa, yani wewe ndio mmiliki?
Kwanza nashukuru amenifikisha hapa kwa sababu pia kuna viwanja vingine ambavyo nilikuwa tayari nimeshawahi kununua ila sijawahi kupata hati. Kwa hiyo siku ya leo itanifanya niweze kuchukua na vingine. Kitu cha pili ni kuongeza pia uaminifu katika watu wanaotoa zawadi za Miss Tanzania pamoja na kamati ya Miss Tanzania, kwa sababu watu wengi huwa wanasema zawadi zinapatikana lakini wanadhulumiwa, zawadi zinapatikana linatokea hili na lile, lakini kwa Msomi Real Estate hicho kitu hakijatokea, na kuwa kimya kwa muda mrefu haimaanishi kwamba zawadi yangu ilikuwa haipo. Zawadi yangu ilikuwepo, ni mimi ndo nilikuwa ninaifanya iende polepole. Kwa hiyo namshukuru sana, najisikia vizuri kwa sababu mwisho wa siku nimepata hati yangu yenye jina langu na saini yangu. Naweza kufanya chochote ambacho nakitaka katika kiwanja kile kwa sababu kipo sehemu nzuri sana. Nilikuwa nasubiri tu hati iwe mikononi mwangu ili niweze kufanya kile ambacho nilikuwa natamani kukifanya. Kwa hiyo nimefurahi sana sana.
Kwa ni kiwanja chako cha kwanza kumiliki.
Tunaongea nani? Yes.
Okay, mimi nilikuwa Miss Tanzania namba 2, lakini nilikuwa mshiriki wa mashindano ya Miss Tanzania katika Miss World ambayo ilifanyika huko Puerto Rico. Kwa hiyo ni Miss World Tanzania mwaka 2021.
Wewe ndio ulichukua nafasi ya aliyekuwa Miss Tanzania baada ya kutokea rumors kwamba hakuwa na vigezo, wewe ndio ulikuwa na vigezo.
Yes. Ndio.
Ulijisikiaje kuona kwamba aliyotangazwa ndio si ambaye ameenda kuwasilisha kule kwenye matangazo ya kimataifa, wakati mashindano ya kimataifa ukaenda wewe?
Kiukweli ni uoga. Wala sio kwamba wetu unafurahi ama nini. Ilikuwa ni uoga kwa sababu kipindi hicho hicho nilikuwa nimefiwa na mamangu. Kwa hiyo ilikuwa sielewi, yani niende ama nisiende, lakini ilikuwa kwamba hata nisipoenda mimi hamna mwingine atakayekwenda. Kwa hiyo hata nikisema yule ni rafiki yangu, ngoja nisiende, nibaki, ina maana mashindano ya Miss Tanzania kipindi kile yasingeweza kufanyika. Kwa hiyo ilikuwa ni kaze boot, nijiandae niende kwa mashindano. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo alitokea katika kipindi kile na mpaka safari ilipofikia, tunashukuru.
Said Kamaze ni msimamizi wa kituo cha huduma kwa mteja Wizara ya Ardhi. Shughuli zetu kubwa ni kuhudumia wananchi, ikiwa ni pamoja na kutoa hati miliki. Mfano leo tumetembelewa na ugeni wa Miss Tanzania Juliana. Kwa hiyo amekuja hapa kwa ajili ya kuchukua hati yake na hati yake tumempatia. Nafikiri atakuwa amefurahi kwa huduma ambazo tumempatia.
Pamoja na hayo, napenda kutoa wito kwa wananchi kwamba sasa hivi hati zinapatikana bila usumbufu wa aina yoyote ule, bila usumbufu wa aina yoyote ule. Na kamishina msaidizi wa Dar es Salaam kushirikiana na wakurugenzi wote wa Dar es Salaam wameamua kuanzisha kliniki ya ardhi, na lengo kubwa la kliniki ya ardhi ni kumfikia mwananchi ili aweze kupata huduma, kupata hati kirahisi. Sasa hivi hati ni ndani ya wiki, wiki mbili unapata hati yako. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wote wa Tanzania, hasa wale wa mkoa wa Dar es Salaam, wasiogope, wasisite kuja kuchukua hati zao. Tuna hati nyingi sana ziko hapa kwetu, waje wachukue, wakumbuke kuja na vitambulisho vyao vya NIDA. Hatuna masharti mengine zaidi ya hayo.
Amiri.
Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.